Kwa nini ulikuwa unakwenda kuangalia moyo? Kwa nini unakwenda kuangalia VVU kila wakati?
Sikuwa bado na ufahamu wa moyo, yaani sikuwa bado nimepata hiyo akili ya kwamba kunawezekana kukawa kuna kupima moyo, sababu wakati huo hilo tatizo ndio lilikuwa limeshavuma vuma, limevuma, limevuma, limevuma. Kwa hiyo mimi siku hiyo nilipoamua kujitoa kwenda kupima, nikaambiwa niko vizuri. Basi nikaambiwa kila baada ya miezi 3 unakuja kucheki, kwa sababu nilikuwa na kale kakadi. Lakini mwenzangu nikaa nikimwambia kwenda kucheki, anakwambia sasa kama wewe umekutwa huko mzima, mimi nitakuwa nao nautoa wapi? Basi nikawa naenda hivyo hivyo mwenyewe, mwisho wa siku naenda wananiambia huyu mwambie na mume wako aje, anapima na yeye. Vizuri wote mjue afya zenu. Nikaona yeye nikimwambia hafuatilii. Sasa mwisho wa siku nakuja kuambiwa na hili tatizo, nikashangaa.
Hataki.
Tatizo nimetoa tena wapi? Kaambiwa ndo kamwambie mwenzio aje. Kumwenda kumwambia mwenzangu, mwenzangu akasema sio lazima tuende huko, tutaenda hata sehemu nyingine. Tukaenda Sekou Toure. Kumbe Sekou Toure kule kuna mtu ambaye anamfahamu, kashampanga daktari. Tayari hajui mimi nimeshapima huko, nimeshaambiwa na tatizo. Sasa wakati mimi namsurutisha twende, akaniambia tutaenda tu sehemu nyingine, hakujua kama mimi nimeshaenda. Kufika kule kumbe kashampanga daktari. Daktari anakuja kutoa.
Wewe ulijuaje kama kampanga daktari?
Kwa sababu daktari alipotupima anakuja kutupa majibu, anatuambia sisi wote tuko sawa, tuko salama. Wakati tayari mimi kule nimeshaambiwa kuna shida.
Uliona kipimo ambacho kinathibitisha wewe ni positive?
Hapana. Hakuonyesha vile vipimo pale.
Sasa unajuaje kampanga wakati kwanza kuoneshwa, pili kuoneshwa?
Mimi sikuonyeshwa na yeye hakuonyeshwa. Ila yeye majibu yake, lakini mimi kule Angaza nimeshaambiwa ukweli kwamba mimi niko positive.
Sawa, Angaza uliona kipimo?
Ndio.
Ulikiona?
Ndio.
Aina gani ya kipimo?
Vipimo vya zamani si vilikuwa vile vya vilikuwa vya kama hivi hivi vya naniliu unapima unakuwekea kama hichi kingine hicho unakuwekea. Kwa hiyo akanionyesha. Basi kwenda kule ananiambia kwamba nyinyi wote mko vizuri, mama yuko vizuri na baba yuko vizuri. Nikamwangalia huyu mtu tukanyamaza. Tulipofika nyumbani sasa mimi ndo nikamwamshia. Akabidi aseme ukweli. Sema ukweli. Nikamwambia sasa kwa nini naenda kuongea uongo kule kwa daktari? Unamwambia, anasema oh, mimi nilijua nikikwambia ukweli utanikimbia. Nitakukimbia niende wapi? Tayari ushaniumiza. Nakukimbiaje mimi ushaniumiza tayari, mimi nikukimbie? Nikahangaike wapi na huu ugonjwa? Kwa hiyo nilikuwa naogopa tu kwa kweli. Ningekwambia hili jambo mapema ungeniacha ukaondoka. Hapana, isingekuwa rahisi. Ila ulikosea.
Dawa ulianza kutumia lini?
Dawa ya
Ya ARV.
kuanzia